Majira fulani, lakini tatizo ama siri iliyopo, hakuna mtu anayejua saa wala dakika wala siku wala mwaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli tunaamini kwamba kuna majira ya kufanikiwa, lakini hakuna anayesema kwamba mimi nitafanikiwa 2030 mwezi wa 3 tarehe 4. Hakuna anayejua, lakini wote tunaamini kwamba kuna majira ya kuweza kutokea jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa siri sio kuelewa majira unatakiwa uwe nayo. Issue ni kuelewa muda sahihi wa hayo majira yanayotakiwa yakupate kwenye maisha yako. Tatizo sio kusema ya kwamba nina majira na mimi nitakuwa na nyumba yangu. Tatizo ni kuelewa kwamba haya majira ndiyo sahihi ya mikuwa na nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tatizo sio kuelewa kwamba na mimi pia naweza kapanda ndege nikaenda nchi za nje. Issue ni kuelewa kwamba je, haya majira ndiyo sahihi ya mimi kwenda? Siri ya watu wengi imefichwa hapo. Wanabaki katika matumaini ya majira yasiyotokea. Naelewa vizuri? Wanabaki kwenye matumaini ya majira yasiyofanya yasiyotokea. Mwingine anatumaini jambo lakini halitokei. Anatumaini jambo lakini halitokei. Na sababu ya kulitumaini jambo lisitokee kwa wakati unaotarajia, athari yake ya kwanza ni kuleta hali ya uchungu na majuto. Jambo lolote unaloweza kulisubiri na lisitokee kwenye wakati unaodhani wewe ndio sahihi, linaleta maumivu, machungu na majuto. Si unaelewa vizuri? Kuna mtu ambaye alisema kwamba ninapofika miaka 40 ninaweza na mimi pia nina ndoto za kuwa na kampuni. Alafu miaka 40 inafika, ndio kwanza bado hata genge hana. Hiyo inaanza kuleta machungu, inaanza kuleta maumivu, inaanza kuleta huzuni ndani ya moyo. Athari namba 2, inaleta hali ya kukata tamaa. Inaleta hali ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa unayatarajia majira fulani, halafu yale majira kwa bahati mbaya hayatokei, inaanza kuleta hali ya kukata tamaa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni kwa nini adui anapambana kuyachezea majira ya watu? Lengo ni kusababisha athari mbili ziwe ndani ya maisha ya mtu. Maana zile athari mbili ni mlango kamili wa adui kuingia kufanya kazi anayotaka kuifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamwona Hezekia alikuwa anaumwa, ana hali ya kufa. Biblia inasema alikuwa katika hali ya kufa. Alikuwa anatumaini huenda kwenye kitanda alicholala, anasema nitainuka tu nitapona, nitainuka tu nitainuka tena, nitainuka nitaendelea na maisha yangu. Lakini kwa bahati mbaya mkwe wake Nabii Isaya anakuja. Nabii Isaya alikuwa ni mkwe wa mfalme Hezekia, alikuwa ni mkwewe. Hezekia alikuwa ameoa mtoto wa Isaya. Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Efsiba. Alipokuja nabii kwa ofisi ya kinabii, hakuja kwa ofisi kwamba mimi ni mkwe, alikuja kwa ofisi ya kinabii. Wakati Hezekia anatarajia uponyaji, nabii anakuja anamwambia Bwana amenituma ya kwamba usipotengeneza mambo ya nyumba yako hakika yake utakufa. Unaonaje hiyo? Nasema hivi, unaonaje hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Wewe unategemea upate faida, alafu anatokea mtu kwenye hiyo biashara anasema hakika yake wewe utafilisika na hutopata faida. Mnaionaje hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Ndio unapambana kuweka kanisa vizuri, unahubiri, unasema na mimi nitakuwa mtu, anatokea mtu anasema mtumishi, kwa bahati mbaya ninaona hakuna mahali utaenda na hii kanisa haitoinuka, mimi sioni kama kuna mahali utaenda. Unapata mchunga, maendeleo ya mambo ya harusi yanaanza, anatokea mtu anasema sioni kama kuna ndoa mtafunga, maana mimi naona kuachana na hata mkioana lazima tu. Yaani unaionaje hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Wewe unayatumainia majira mazuri, alafu anainuka mtu anakuja kuyapinga majira yako. Unaanza kuingiwa na huzuni. Yaani mwenyewe mjipanga. Unaanza kutafuta na saluni ya bei, unasema nitaenda saluni ya Oysterbay nikapambwe huko. Alafu anatokea mtu anasema yani kwa ulivyo siamini kama hapa kuna ndoa itafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Unabaki tu unamwangalia kwa macho akamwambia ndio hivyo. Nimeshakwambia sijui. Bwana Yesu asifiwe. Na mwingine anasema ninaapa na tutaona kama mtakuwa na maisha.
Mwingine ananunua na kiwanja cha bei, anajitutumua na vikoba, anaweka kiwanja. Anatokea mtu anasema sioni kama kwenye kiwanja hichi unaweza ukajenga. Unaionaje hiyo? Yaani wewe unawaza mambo mazuri, alafu anatokea mtu anasema haitakuwa katika jina la Yesu. Ndipo ambapo kina Sanbalati na Tobia walisimama kumzuia Nehemia, wakamwambia Nehemia, ukuta unaojenga wa Yerusalemu ambao ulibomolewa na Waashuru, huo ukuta tukiutazama hata mbweha wakiupandia juu utadondoka. Yaani walikuwa wanamdhihaki Nehemia, lakini Nehemia akasimama pamoja na Ezra akawaambia tutajenga ukuta wa Yerusalemu wa mji wa Bwana. Sisi hatutaangalia maneno ya Sanbalati. Inaweza ikawa upo katika majira mazuri, upo katika majira mema, lakini kina Sanbalati wanainuka wanasema hatuoni unachofanya, kama kuna mahali unaenda. Ngoja nikwambie, la unatakiwa ujipe mwenyewe, usisubirie. Inamaanisha kwamba mwenye safari ya mbali hatumaini kutiwa moyo, anatumaini kujipa moyo mwenyewe. Hata kama watasema hatuoni kama una mume, wewe unajipa moyo, unasema handsome boy wangu huyo. Come on. Hata kama watakwambia hatuoni biashara kama itaenda, kwa sababu kwanza makande yenyewe mabaya, maharage hayana ladha, unawaambia hakika yake, hii mboga imeliwa na Jehova, hii mboga imeonjwa na malaika, mimi naamini nitatoboa. Yaani kuna watu wanaitwa kina Sanbalati ambao watainuka hata kwenye familia yako, watasema kwa staili ya huyu mwanao hatuoni kama anaweza katoboa, lakini wewe unajipa moyo mwenyewe ukiwatumainia wanadamu. Nataka nikwambie utakata tamaa, nataka nikwambie utarudi nyuma. Inabidi ujifunze kujipa moyo mwenyewe, kujitumainia mwenyewe, wewe na Mungu wako. Daudi akapita mahala akaona watumwa wamepanda farasi, lakini wenye haki, wenye ufalme wanatembea kwa miguu. Alafu akasema ya kwamba wao wanataja farasi, wao wanataja magari, wao wanataja fedha, lakini mimi nitalitaja jina la Bwana wa majeshi, jina la Bwana wa majeshi. Ukiwa na Bwana maishani mwako, nataka nikwambie hautawaangalia wengine, ila utaona njia yako ya kwamba imenyooka, ya kwamba unapenya, ya kwamba kuna malango lazima unapita. Tatizo la watu wengi, unaweza kuwa kwenye majira, lakini watu wanapoinuka unasahau kwamba upo kwenye majira gani. Bwana Yesu asifiwe. Adui hupambana na majira ya watu kwa ajili ya kusababisha mambo mawili. Mambo mangapi? Mawili tu. Hakikisha unakata tamaa. Hakikisha unajawa na uchungu na maumivu. Amen. Hakikisha unakata tamaa. Kwa sababu mlango wa kukata tamaa ndio mlango adui anaweza akautumia kufanya kazi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uelewe kwamba katika kila majira yote ambayo ninayawaza, ninayatumaini, hayo majira kuna namna pia adui utafuta namna ya kuniangusha. Sasa kila mtu hapa ana majira ya vitu fulani anategemea na anatarajia. Je, uliwahi kujua ni siku gani, dakika ipi, mwaka gani? Je, uliwahi kujua? Bwana Yesu asifiwe. Shida ya watu wengi kwenye maisha yao ni kushindwa kuotea muda. Kushindwa kufanyaje? Kuotea muda. Watu wengi wanaamini mambo makubwa lakini hawajui kuotea muda. Yaani kufika mahali ukaotea muda, ukagundua kwamba huu muda huu kuna jambo litakuwa litokee. Sasa huu muda utakuwa ni uotee. Ukipita maana yake kuna jambo litakuwa liwezekani tena. Watu wengi hawajui kuotea muda. Na kwa sababu hawajui kuotea muda wa Bwana, unakuta wanapigwa za uso. Unakuta wanaharibiwa majira yao. Unakuta wanaharibiwa maisha yao kwa sababu hawajui kuotea muda. Na mtu ananielewa vizuri hapo? Kuna mtu ananielewa vizuri hapo? Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, unapokaa vizuri na Mungu, faida ya kwanza, unapokuwa vizuri na Mungu, Mungu atakupa kuweza kuyaotea majira ambayo wengine hawezi kuyaotea. Bwana Yesu asifiwe. Kuyatambua majira ambayo wengine hawezi kuyatambua. Kuelewa muda ambao wengine hawezi kuelewa. Kwa sababu sio kila mtu anayetumainia majira fulani mazuri anaweza kuyatambua ni yapi. Je, ni sasa imefika ama bado? Si wote. Watu wanaelewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Daudi alipokuwa ameinuliwa na Mungu katika taifa, alipotoka kumuua Goliath, anarudi kwenye nchi. Wamama wakawa wanashangilia kwamba Sauli mfalme ameua makumi elfu, lakini Daudi ameua maelfu 10. Sauli aliposikia habari ile akasema, je, ni jambo gani lililobakia juu ya Daudi kama sio kuchukua ufalme? Ndipo Sauli akaanza kuingiwa na hasira juu ya Daudi. Akawa anatafuta namna ya kumuua kwa sababu aliona Daudi amepata kibali kuliko yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bila kuelewa ya kwamba majira yameanza kumtafuta Daudi. Yameanza kumtafuta Daudi. Yeye anapambana na Daudi, asijue anapambana na majira ya mtu ambaye ameandikiwa ndio muda wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hata Herode kilichomtesa nani? Nisome kitabu cha Mathayo. Nisome kitabu cha Mathayo pale anaposema mamajusi nao wakaiona nyota tokea mashariki. Utagundua kitu cha ajabu ambacho Herode alikishindwa kukielewa. Bwana Yesu asifiwe. Changamka basi kidogo. Ehe. Anasemaje? Sasa chukua mic hiyo. Mbona leo kama mmepigwa na mabomu ya kichawi? Mbona kama mjachangamka, ni kama mpo hampo hivi leo? Mbona msiwaelewa?
Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza inasema, Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi
Ehe. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Wayahudi.
zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Ehe. Ndio. Ehe. Ehe.
Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Ndio. Mhm.
Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye.
Ehe. Ehe. Ehe.
Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu,
Kuto kuyaelewa majira kunaleta kufadhaika. Mamajusi wameyasoma majira, wameona kwamba kuna mfalme amezaliwa, lakini Herode hakujua. Hakujua kwamba majira haya ndiyo Masihi anazaliwa, hakujua. Alipopata taarifa mahali pengine kwamba Masihi mfalme amezaliwa, Herode akaingiwa na hofu na kufadhaika na mashaka na maumivu ya moyo. Kuto kuyaelewa majira kutakuletea fadhaiko na moyo. Hapo anasema, akasemaje?
akawaita makuhani wote na waandishi wa watu.
Anaanza kuita makondio, ndio watu wa namna hiyo wasioelewa majira. Unakuta wanaanza kuhangaika na watu wengi, anasema katafuta ushauri, mwingine anataka katafuta dawa, ngoja niende nyumbani. Yaani haelewi anachokifanya ni kwamba amefadhaiko lile kaleta, unatafuta hata waliochizika nao unatafuta ushauri kwao. Ukifanyaje? Mbona muongee? Mimi sielewi, umepigwa na uchawi nini? Asielewa nini anafanya. Anaweza kutafuta hata chizi akamwomba pia ushauri.
Amen.
Yaani haelewi anachofanyaje? Anachofanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaweza kaenda mahali ambapo hata mwenyewe unafikiri hivi ameenda kufanya nini? Ndani yake tayari kuna shida. Akaita wakuu wa nini? Wa makuhani, eh?
Akakusanya, akatafuta habari kwao,
Anatafuta habari kwa Masihi amezaliwa. Yeye anahangaika kutafuta habari wakati ameshindwa kuyaelewa majira na nyakati.
Kristo amezaliwa wapi?
Anauliza Kristo amezaliwa wapi? Hawa watu ngoja sikia. Hawa watu wanaohangaika kutafuta unabii kwa watumishi. Nabii nitabirie, ni wamekosa kuelewa majira. Hiyo ni tafsiri ya kushindwa kufanyaje? Kwa sababu Masihi amezaliwa, lakini yeye anatafuta kusema amezaliwa wapi? Ni lini atazaliwa? Tutafute, ataleteni vitabu, leteni vitabu vya manabii, hebu tusome. Yaani wakati asipoelewa majira ndio anaanza kutafuta na vitabu vya manabii. Sasa leteni tusome leo, nataka nisome gombo la Isaya, nijue Masihi anazaliwa wapi na lini. Kuto kuelewa majira kutakufanya upitwe na mambo, alafu wakati ambao sio ndio unasema ngoja sasa hivi nipambane na ibada sasa, nimtafute Jehova. Kumbe majira yalishafanyaje? Yalishapita. Watu hao unaokuta wako moto hao, wasiotaka kutulia na Mungu, wanahangaika na Mungu wakati wa matatizo, ni watu wengi ambao wamepitwa na majira ya maisha yao. Ni aina za watu waliopitwa. Mwingine kule sasa Yesu analala. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wanaotafsiri nini? Ya kupitwa na majira. Mtumishi, haujaona kitu, hem nionee. Nionee kwenye ulimwengu wa roho. Hamna kitu Mungu amekuonesha.
Na wapi majira hujayaelewa? Ukipitwa na majira utahangaika kwa kila Sauli alipoachwa na Mungu, Biblia inasema akaomba, hakujibiwa kwa kinywa cha nabii, hakujibiwa kwa waganga, hakujibiwa kwa wachawi, na akawa anahangaika maana anakosa taarifa. Watu wanaopitwa na majira ni watu wanaohangaika kiroho, maana hawatambui mwelekeo. Anasemaje?
Nao wakamwambia katika Bethlehemu,
Na wao wakamwambia katika Bethlehem. Yaani ungekuwa unachangamka, kuna wingu nalikata, ungekuwa unachangamka
kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii,
Maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii.
nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika wajumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli.
Ndio. Ndio.
Kisha Herode akawaita wale mamajusi.
Sikia, ni kweli nabii ameandika, ni kweli nabii amesema location ya Masihi kuzaliwa, lakini je, ni lini? Ndio tatizo la Herode. Ni kweli nabii amekutabiria, je, ni lini? Hilo ndio tatizo la kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli nabii amesema utainuka, utainuka lini? Hilo ndio tatizo la kiroho. Shida sio kuandikwa. Kweli nabii ameandika katika Bethlehem, wewe uliye mdogo atatoka mtawala. Lini? Herode ndio kinamtesa.
Kisha Herode akawaita wale mamajusi
Kisha Herode anahangaika, bado anatafuta na majusi. Yeye wakati huo suruali ikae kifunge inadondoka. Anahangaika, jamani, nani ningepata kunipa taarifa kwamba Masihi amezaliwa? Haelewi cha kufanya. Hata wasiostahili kuingia ikulu anawaingiza. Anasema njoo mniambie, labda wewe unaweza ukawa unajua. Watu wote waliopitwa na majira akili zao waga zinaweuka. Mimi natangaza Mungu asiyapitishe majira kwa jina la Yesu. Wakati akileta majira kwa wengine na yakukute na wewe kwa jina la Yesu. Hebu sema majira yangu hayatapita. Anaita mamajusi, njoeni jamani, imekuwaje?
akapata kwao hakika ya muda wa tangu ilipoonekana.
Akapata kwa hakika ya muda tangu nyota ilipoonekana.
Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia
Akawapeleka Bethlehem, akawasapoti kwa hela na gari, nendeni Bethlehem mkatazame hiyo nyota. Lakini anamwambia mtakapoiona nyota mrudi mniambie kama ndiyo yeye, ili na mimi nikasujudu hapo. Sikiliza, watu wasioelewa majira, tabia nyingine wanaanza kuwa na roho ya unafiki. Narudia tena, watu wasioelewa nini huwa wanaingiwa na roho ya kitu kinaitwa unafiki. Herode anafika mahali anasema nataka nikamsujudie Masihi, wakati ndani yake anasema sana nitakapomuona hapo ndio kifo cha huyo Masihi kimeishia. Anambia nendeni watumishi wa Bwana na wapeni na hela na gari la kuwapitisha bara, na msiteseke, na mkiwa na shida yote niambieni. Naomba muione nyota na mniambie, na mkishaniambia tu mimi nakuja na zawadi zangu na wakuu, tunakuja kusujudu kwa huyo mtawala. Lakini ndani anasema ole wao waniambie wapi amezaliwa. Huo ndio wakati wa mwisho wa huyo mtawala aliyezaliwa. Mungu akufichie kwa damu ya Yesu. Mungu ayafiche majira ya kuinuliwa. Mungu ayafiche majira ya amani kwako. Wanaotafuta majira yako hawatayaona kwa damu ya Yesu. Watahangaika huko na kule, lakini Bwana atakuficha kwenye mbawa zake, na majira yako hayatatambulikana na wabaya, ila yatatambulikana na watu wema. Hebu sema amina. Fikiria, Mungu anamficha Herode habari ya kuzaliwa kwa mtawala Yesu, lakini wanafunuliwa wachungaji wa kondoo, wale wanaochunga kondoo na mbuzi, wakaambiwa usiku kwamba leo amezaliwa Masihi. Lakini kuna watu wenye vyeo na heshima Mungu aliwaficha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anaambia nendeni, mtakapomuona wapi alipo Masihi, naomba mje mniambie, kwa mimi pia nina shauku ya kumuona mtawala mpya wa ulimwengu. Nataka nimuone mtawala. Bwana Yesu asifiwe. Mamajusi akasema ndio baba, haina neno, tunaenda. Tukimuona tu baba tumerudi hapa tunakupa taarifa. Mamajusi walipoenda Waliona nyota imesimama juu, walipouliza wakaambiwa Masihi amezaliwa. Wanaingia kwenye hori la ng'ombe, wanatoa tunu zao. Walipomwona, kisha malaika akawaambia mamajusi, wala msimrudie Herode, bali mpite kwa njia nyingine, maana Herode anataka kumuua Masihi. Yale majira Herode alimtesa. Mimi nataka nikwambie jambo lolote ambalo Mungu anataka litokeze kwenye maisha yako, nasema Mungu akupe kutambua majira, Mungu akupe kutambua saa, Mungu akupe kutambua mwaka, akupe kutambua muda halisi wa jambo lako, na liwe hivyo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Si unaelewa hapo vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Herode anahangaika. Kwenye vitabu imeandikwa kweli atazaliwa Bethlehem. Issue ni lini? Issue? Watu wengi wanashindwa kuotea. Sema kuotea. Majira ya jambo fulani. Na mtu anaelewa hapa? Kuna majira Mungu anaweza akayaruhusu yakaja kwako. Ni majira sahihi kabisa ya wewe kwenda kufanikiwa na kubarikiwa. Kama hujaweza kugundua haya ndiyo majira ya mimi kuinuka, unaweza kushangaa majira yakapita, halafu siku moja unakuja kukumbuka unasema da, kweli nilishafeli. Unajua kuonaga watu walishika hela, wanakwambia mtumishi, tulikamata hela, kama hela tulishika. Kama hela tufanyeje? Lakini sasa unapotuona hapa ni weupe, tuko kapa. Tuko nini? Lakini hela tulifanyeje? Unauza mlifanyia nini hizo hela Mungu wakati alikupa? Hapa mtumishi, acha tu. Sehemu zote za starehe mimi nilifika. Nchi na nchi nilitembea. Nilimsahau Mungu kwenye maisha yangu. Nifanyeje? Kwa sababu hiyo yale majira yakawa yamekuja na yakafanyeje? Kuyapata hayo majira hayapatikani hivi hivi. Yanapatikana kwa kuhangaika na kustruggle kiroho. Ni muhimu kukua na Mungu kwenye maisha yako. Ni muhimu sana. Kwa nini Mungu anataka tuwe naye? Kwa nini Mungu anataka tutembee naye? Moja ya sababu kubwa ni kutusaidia wakati wa majira yetu kuweza kuyaelewa. Haya ndiyo majira ya Bwana. Kuna mtu anaelewa? Na mtu anaelewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna majira yakija na yakapita, kuyapata tena hayo majira unahitaji kustruggle. Unahitaji kuhangaika sana. Unahitaji kulia sana. Ndio maana kuna watu ambao wakipitwa na majira wanapokuja kustuka kama kuna kitu kimenipita nataka nikipate, ndio wao unawakuta kwenye ibada saa 10 za usiku wa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Unawakuta wanakuambia mtumishi, tuko tayari kwa lolote, hata ukisema tutoe milioni 10 tunatoa ili Mungu tu atuponye, Mungu tu atusaidie. Ni watu, ishara ya watu waliopitwa na majira. Wanakuwa mioyo yao haina utulivu na Mungu, bali inahangaika. Leo atakuwa kanisani, utamtia moyo, utampa maelekezo. Kesho akikutana na rafiki yake ambaye twende kwa mganga fulani, huku kanisani unachelewa maombi, naye anainuka anaenda. Ni watu waliopitwa na majira. Issue sio kuandikwa. Nabii aliandika katika Bethlehem Masihi atazaliwa. Lakini ni lini? Ni lini? Hii ndio tatizo lililopo. Yesu asifiwe. Ushawahi kujiuliza kwamba naamini siku moja nitabarikiwa, nitafanikiwa, lakini uliwahi kujiuliza kwamba itakuwa ni lini? Na ni saa ngapi? Na ni mwaka upi? Ushawahi kujiuliza swali kama hilo na ukalipatia majibu? Lakini kila mmoja anaamini kwamba ipo siku. Hiyo siku ni ipi? Moja ya kazi ya Mungu ndani yako ni kukufunulia mambo yaliyojificha ya siri za roho, kukufunulia vitu vya kiroho, kukufunulia vitu ambavyo si rahisi wengine kuweza kuvifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Sio rahisi wengine kufanyaje? Biblia inatoa mfano wa wana wale waliokuwa na taa wakimgoja nani? Bwana harusi. Lakini wale wengine wakasema ngoja tulale kidogo. Na taa zao zikaisha nini? Na wasijue kama taa zimeisha mafuta. Ngoja tulale, unajua tuna uchovu, ni usingizi tu mtumishi. Ngoja tujilaze, nasikia uchovu, ngoja lala. Biblia inasema wale wakalala na wale wengine wakawa macho wakimngoja bwana harusi, na taa zao zikiwa na mafuta na zimejaa kuwaka na kuangaza. Maana ya mafuta ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Biblia Inasema wale wakabaki wakimgoja nani? Na wale wavivu wakasema ngoja tulale. Walipolala taa zikaisha nini? Na wasijue taa zimeisha mafuta. Biblia inasema bwana harusi alipokuja, watu wengine wao wanasema ngoja tuinuke tuwashe taa. Biblia inasema taa zimeisha mafuta. Wapi watapata mafuta? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waliotewa, sema waliotewa kwenye majira.
Kwenye majira.
Yaani majira unatakiwa mpokee bwana harusi na wao washangilie na wao wafurahie. Ndio majira hayo hayo adui akawaotea, akamaliza mafuta kwenye taa zao. Kuna mtu ananielewa unanishangaa? Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana majira kwa ajili ya mtu. Mungu ana nini? Ana majira ya mtu. Lakini issue sio majira Mungu aliyoyaweka kwa ajili yako. Issue ni kuweza kuyaelewa haya ndiyo majira. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia Ibrahim, nitakupa mtoto ambaye atamiliki mali zako. Lakini kitambo kirefu kikapita na miaka mingi ikapita na yule mtoto hakupatikana. Baadaye mke wake akamshauri sana Hajiru, akazaa akapata mtoto Ishmaeli. Lakini baadaye, baada ya muda mwingi, Mungu akamwambia huyu siye niliyemtaka mimi, bali nitakupa kutoka viunoni mwako. Baada ya miaka mingi Ibrahim siku moja amekaa kwenye mti mmoja mamloni wa Mamre, ametulia kwenye hali ya mjua aliko tulivu, ametulia tu anatafakari, sio anaimba nyimbo, sio anafanyaje, labda anaimba nyimbo zake, ametulia tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati ule ametulia, Biblia inasema akaona watu watatu wanakuja kwa njia ya kwake. Alipoona, alipoangalia katika ulimwengu wa roho akagundua hawa watu sio watu wa mji huu, hawa ni watu waliotumwa na Bwana kwa ajili ya nyumba. Biblia inasema Ibrahim akainuka akaenda akasujudu, akawaambia, bwana zangu, karibuni nyumbani mwangu, mkanawe miguu yenu na niwatengenezee chakula mle. Ibrahimu alijua majira ya kwamba hawa si watu wa kawaida, hawa watu wamebeba hazina, hawa watu wamebeba baraka, hawa watu wamebeba neno la unabii. Akawaleta nyumbani kwake. Biblia inasema akawapa maji wale watu. Sikiliza, hawa malaika hawakuja na mabawa wala nguo nyeupe. Narudia tena, hawa malaika hawakuja na ndevu nyeupe zinazometameta kama shaba. Useme sasa huyu sio mwanadamu. Walikuja kama wanadamu wanaotembea kwa miguu yao, lakini ni malaika waliotoka mbinguni. Wanatembea zao, Ibrahim alipoangalia bila kuambiwa, Mungu alimfunulia kuyaelewa majira ya kwamba walioko mbele yako hao sio watu wa kawaida. Nenda ukawapokee, uwape chakula, uwalishe. Kuna neno Bwana ataliachia kwako.
Amen.
Ibrahim akajikuta anaamka haraka, anaenda na walake na sujudu sasa, njooni nyumbani kwangu. Walipoingia pale nyumbani, ni watu tu wa kawaida. Ibrahim, hapa ndio kwako, karibuni kaeni hapa, okay. Akaleta maji, naomba mna, akanawa. Akaenda kwenye banda akachukua mwana kondoo aliyenona. Unajua pale Biblia inasema hivi, naye Mungu akamtembelea Ibrahim. Ile ishara ya mwana kondoo ni ishara ya Yesu Kristo. Kutoa mwana kondoo kuwachinjia wageni ilikuwa ni sadaka. Kwa tendo la kiroho ilikuwa ni sadaka kwa maana ya damu ya Yesu Kristo alikufa msalabani.
Amen.
Kwa Ibrahimu akaenda kuchukua sadaka, akaitoa kwa malaika. Na malaika walipokula, kwa kibinadamu ni chakula, lakini kwa tafsiri ya kiroho yule mwanakondoo ilikuwa ni Yesu Kristo. Kwa sadaka ya kuungamanishwa Ibrahimu na mbingu, akawapa msosi, wakala wakashiba. Waliposhiba wakataka kuondoka sasa, lakini ngoja, mke wako yuko wapi? Akasema yuko huko jikoni anapika pika, hakuja kuwasalimia. Wakamwambia, sikiliza Ibrahim, majira kama haya mwakani mke wako atakuwa ananyonyesha. Mke wake yuko kule bandani anapika pika kwa sababu ya uzee na uzee ulioenda umri na miaka ambayo anayo, akacheka. Hawa ni watu gani huko sebuleni wanampamba pamba Ibrahim na uzee tulionana ukongwe huu wanampamba, labda wanataka labda awape vitu ndio maana wanampamba. Akacheka. Wakamwambia mke wako amecheka. Sema hapana, mimi sijataka. Akamwambia je, ni neno gani Bwana asiloliweza? Oh, nataka Kwambie kwenye kila majira ambayo Mungu anataka kuinua katika jina la Yesu, haitajalisha mizimu amesimama, haitajalisha hujasoma, haitajalisha kuna watu wanakupinga. Nataka nikwambie kwenye majira ya Bwana, iwe isiwe lazima unapita, iwe isiwe lazima utavuka. Yale haitajalisha ni umri gani ulionao, haitajalisha ni kabila gani umetokea, haitajalisha mtaji ulionao, ila kwenye majira ya Bwana yakitimia, nasema lazima utapita kwa jina la Yesu. Na mimi nakupitisha kwenye majira waje ulimwengu wa roho wa neno la Bwana, ninakutabiria ya kwamba majira yako yasikupita katika jina la Yesu. Hebu sema fire. Sara akacheka. Yesu asifiwe. Naelewa vizuri? Sara akacheka, wewe anacheka nini? Sasa mimi niliye mkongwe na mume wangu ni kizee, tutawezaje pata mtoto? Wakamwambia, je, ni neno gani Mungu asiloliweza? Bahati nzuri ya Ibrahimu aliambiwa majira kama haya mwakani. Maana yake alitakiwa tu ajue kama ni mwezi wa nane, mwezi wa nane mwakani, alichoambiwa lazima kitokee. Huo ndio usalama wa nani? Lakini ogopa Mungu anasema nitafanya. Ogopa Mungu anasema ili kifanyike ni lazima uendelee kunyenyekea kwake. Oh. La, uambie hivi. Huu ni mwaka gani? 25. Mwaka 26 mwezi kama huu Mungu atatenda jambo fulani. Hapo ni raha. Maana unajua niwe siwe Bwana alisha. Si unaelewa vizuri? Sasa mbaya uambiwe mwakani au uambiwe Bwana atafanya kitu na haujui ni lini Mungu atafanya. Hiyo inahitaji kitu kinaitwa kunyenyekea mbele zake. Ndio anasema hivi, nyenyekeeni katika mkono ulio hodari apate kuwakweza kwa wa sauti sasa. Sauti sasa. Kwa nini? Maana yake moja ya siri ya kuinuliwa katika wakati wa Mungu ni njia ya kunyenyekea kwake kila siku. Maana yake kama kuna jambo Mungu ameliandaa kwenye maisha yako, kama una nini? Labda Mungu ameandaa labda siku moja wewe mtu fulani, Mungu akupeleke level fulani. Moja ya siri ya kufikia huo wakati ni kitu kinaitwa nyenyekeeni. Kinaitwa kufanyaje? Kunyenyekea. Maana yake kwa ibada unanyenyekea, kwa maombi unanyenyekea, kwa sadaka zako unanyenyekea, ukijua kwamba kuna namna Mungu anataka afanye. Moja ya siri ya kupoteza majira ambayo Mungu ameandaa kwenye maisha yako ni kuto kunyenyekea kwake. Cha kusinzia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ungejua shetani asinzie na halali. Wewe unakula starehe kwenye kiti cha kanisa, kiti yenyewe cha plastiki, si unapata usingizi unatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Usingizi unatoka wapi nikuulize? Usingizi unatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hivi unaelewa vizuri?
Amen.
Moja ya kanuni ya kuinuliwa katika wakati wa kimungu nimesema ni nini? Kuzidi kunyenyekea kwake. Ukitaka kupoteza majira ya kimungu ya kukuinua wewe katika maisha yako kwa jambo lolote, anza kupoteza kunyenyekea mbele zake. Ndio hapo itafika wakati, mfano Mungu anasema labda nimepanga, si ndio? Njoo. Changamka. Usilale. Anasema labda mtoto huyu nimempangia baada ya miaka 20 mbele, huyu natakaje kuwa kiongozi fulani, si ndio? Hili ni mpango wa nani? Wa Mungu kabisa mbinguni. Kila mtu kuna jambo amepangiwa katika ulimwengu wa roho. Anasema miaka 20 natakaje kuwa labda mfanyabiashara, natakaje kuwa mtu fulani mkubwa. Kinachoweza kuja kusababisha huyu mtu akafikia kwenye mpango wa Mungu ni yale maisha ya kuzidi kunyenyekea.
Amina.
Yale anavyoendelea kukua, anaenda labda miaka 12 ananyenyekea, miaka 17 unamkuta bado yupo kanisani, miaka 20 yupo kanisani, anazidi kumpenda Mungu, anazidi kumtafuta. Miaka 21, 22, akifika miaka 30 ambayo Mungu aliandaa lile jambo litokee, kwa sababu amenyenyekea, anasema ndipo mimi nitawakweza katika wakati wangu. Maanake kwenye jambo lolote la kimungu hauwezi kukwezwa kama umepoteza kitu kinaitwa kunyenyekea. Kinaitwa nini? Sasa kwa nini watu wengi majira yao yanaibiwa na adui? Majira yote unapokosa kitu kinaitwa kunyenyekea kwa Bwana, majira yanakuwa yanasubiri wakati. Kinachotokea, yale majira yakitimia, kwa kuwa haupo Katika reli ya Mungu, yale majira yanafika wakati wake. Yanapotaka kukukuta, yanakukuta wewe haupo, huko pembeni. Yanamkuta yule aliyoko, yanapita naye. Yakipita naye, wewe wakati unakuja kushtuka urudi kwenye reli, yale majira yalishapita yakaenda mbali. Kuyarudisha inahitaji rehema na neema kubwa sana. Kuna mtu ananielewa hapa? Mimi sio nasema tu amina. Vitu vya msingi huwezi kuviweka kichwani. Hivi ni moja ya vitu vya msingi nakufundisha hapa.
Amen.
Yale majira yanapokuja yanakuwa kwenye nini? Kwenye reli yake. Yanapokuja kama upo kwenye mstari wa Bwana, yale majira yanakukuta pa. Yakikukuta na kuinua yanaondoka na wewe. Lakini kama umeondoka kwenye njia ya Bwana, yale majira yanapita na mkuta mwingine. Ndio hapo unamkuta sasa mtu anaenda anaenda anafika mahali sana, mbona ni kama kuna mahali imepigwa chenga. Anasema ngoja nianze kumtafuta Bwana. Akianza kumtafuta Bwana, Mungu anasema nitarejesha, lakini inahitaji kitu kinaitwa gharama ya hali ya juu.
Amen.
Huku mwanzo haihitaji gharama, huku mwanzo inahitaji kunyenyekea. Lakini ukishapoteza majira yako, kinachohitajika ni gharama, kulipa gharama ya kupoteza majira. Na mtu anaendelea? Na mtu anaelewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Moja ya watu kupoteza majira, nimesema namba moja, ni kuacha kunyenyekea. Ni kuacha kufanyaje? Kunyenyekea kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Mungu anasema huyu apostle kimoja hiyo miaka 10 na mtarget miaka mingapi? 10 tu. Yaani wewe unaweza kufanya, huu ni wakati wa wewe kufanya. Wakati wa Mungu ukifika. Wakati wa Mungu ufanyeje? Yaani wewe mwenyewe utajua kwamba ni wakati wa Mungu. Injili inakuwa tu unateleza. Inafanyaje? Hata utoki jasho sana. Kuna watu wanakuelewa, yaani sio wanakuelewa kwa kulazimisha, wanakuelewa, watake wasitake. Kwa hiyo ndio alitoka majira ya nani?
Ya Bwana.
Ya Bwana. Wewe unaona hapa kuna mwanangu, mbona ibada sijakuona? Jamani, Mungu anakupenda. Kuna wakati utapigia mtu, wao wanakupigia wewe, wanakutafuta.
Amina.
Unakuta watu 50, 60, jamani apostle tunamuonaje? Tunamuonaje hapa apostle? Jamani na shida naye. Hayo ni wakati wa nani?
Amina. Majira ya Bwana.
Sasa hayo majira huwaga hayaji kama kuna kitu kinaitwa kunyenyekea hapo.
Amina.
Na mtu ananielewa?
Amen.
Na mtu ananielewa?
Amen.
Hata kwenye maisha yako ya kawaida kuna level Mungu anaweza akawa ameandaa kupeleke. Lakini unapoanza kupoteza kitu kinaitwa kunyenyekea, Mungu anasema haina neno, endelea kujifanya mjanja. Kuna majira yako yanafika, yanakuta, alafu yanapita, unakuta umepotea kwenye reli ya Bwana. Nikuulize swali. Hivi kama Esther angewahi kupata mpenzi kabla ya kusubiri wakati wa Bwana kukutana na mfalme Asuero, angeitwa malkia lini?
Bwana.
Narudia tena. Unajua Esther alikuwa ni mjomba wa Mordekai. Mordekai aliposikia taarifa kwamba Vashti amefukuzwa katika ufalme, hakuna malkia, ndipo akamwambia mjomba, twende, kuna dili huku. Huku unaweza ukaonekana sisi tukaingia kwenye ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia Esther twende, kulikuwa na wakafika pale, lakini Esther alikuwa ananyenyekea kwa Mungu. Hata alipoingia pale hakutazama vivyo, alikuwa anamtazama Bwana. Sasa swali, kama angewahi kumpata mpenzi wake bebie kwenye nyumba ya kifalme, angeingia saa ngapi? Kuna vitu unaweza kufanya ukazani ni majira, sio majira. Kuna vitu unaweza kutenda ukazani ni majira, sio majira. Majira ya Mungu yanatambulikana kwa roho ya unyenyekevu. Ukiona jambo lolote unaweza kulifanya kwa nguvu yako bila unyenyekevu kumtegemea Mungu, jua hilo jambo kuna mahali litakuangusha na kukuaibisha. Narudia tena, jambo lolote ukaona kwamba nimelifanya kwa nguvu zangu na hukumtegemea Mungu, hakika hilo jambo kuna mahali litakuangusha. Unanielewa? Kama sio jitihada zangu hii gari nisingenunua. Hilo gari kuna mahali litakuaibisha. Jambo lolote linaloweza kudumu kwenye maisha ya mtu ni lile jambo lililopatikana kwa maisha ya kunyenyekea na kumtegemea Bwana. Mtu anajenga anasema kwa kama si msaada wa Bwana nisingejenga nyumba hii. Kama si msaada wa Bwana nisingefika kwenye level hii. Kama si msaada wa Bwana nisingekuwa boss kwenye kampuni hii. Huyo mtu hakika yake atadumu. Unajua kilichopatikana kwa msaada wa Bwana kitatuzwa kwa msaada wa Bwana. Watu wengi wana viburi vya maisha kwa sababu walivyonavyo havikupatikana kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Havikupatikana kwa nani?
Lakini chochote utakachokipata kwa msaada wa Bwana, utajikuta una moyo wa kuzidi kunyenyekea, ukimwambia Bwana, hii nyumba nilipata kwa msaada wako, ninanyenyekea unipe nyingine. Huyu mchumba nilimpata kwa msaada wako, ninanyenyekea Bwana tupeleke kwenye malengo. Oh, hii biashara nilipata kwa msaada wako, ninazidi kunyenyekea. Na hata mabaya yanapoinuka, hautafungua mdomo wako, bali utanyenyekea ukimwambia Bwana, tazama hata hao wameinuka, mimi najua wewe uko pamoja na mimi. Lakini unapoinuka mdomo, manake Bwana hakutegemewa.
Amina.
Wewe sasa mimi nasinzia. Na kuruhusu aje nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio, unaelewa? Kwa nini Ayubu alipoharibikiwa maisha yake? Kwa nini Ayubu alipopoteza mali, alipopoteza watoto, akasema Bwana alitoa, Bwana alinipa na Bwana amechukua? Kwa nini? Kwa sababu sehemu ya maisha yake, sehemu ya mali zake zilimtegemea Bwana wa mbingu na nchi. Ukimwona mtu anaharibikiwa eneo, anaanza kuchanganyikiwa, sasa biashara yangu imeharibika. Huyo mtu, hiyo biashara ikutokana na Bwana. Ila kama biashara ilitokana na Bwana, utarudi madhabahuni kumwambia Bwana, tazama biashara ile haiendi sawa, ninaomba msaada wako, naomba nguvu zako. Bwana anasema nenda, nitakuwa pamoja na wewe, nenda nitakusaidia, nenda kwa mkono wangu mimi nitakushika wewe na hautaangamia. Unajikuta unatoka na kwa nguvu za Bwana na kwa nguvu za Roho unazidi kupita, unazidi kutembea, na unaona unainuka, unapiga hatua. Kama ulikipata kwa msaada wa nani?
Wa Mungu.
Wa nani?
Wa Mungu.
Utazidi kumtegemea Bwana.
Amen.
Unaanza kumsahau Mungu. Jua hayo maisha kuna mahali yatakuaibisha. Mungu hana shida. Hana nini? Oh, jenela hana nini?
Hana shida.
Hana shida. Mungu yupo. Uliza Hamani. Alipata cheo lakini si kwa msaada wa Bwana. Alipata nini? Lakini si kwa nini? Si kwa msaada wa Bwana. Mfalme akainuka akasema, nampandisha cheo Hamani. Hamani alipopanda cheo akataka kila anapoingia kwenye malango ya mfalme, anapoingia kwenye malango ya nani? Anataka watu wote wamsujudie nani? Yeye. Hivi kuna mimi au kwa? Nasema hivi, Hamani alipopanda cheo akataka kila anapoingia kwenye malango ya mfalme, kila anayemkuta amsujudie nani? Hamani. Ndio ugomvi wake na Mordekai ulianzia hapo. Sasa Mordekai na yeye anajua kwamba mahali nilipo kicheo nilicho nacho wala si kwa nguvu ya mtu, wala si kwa msaada wa mtu, ila ni kwa msaada wa Bwana. Nitawezaje kuacha kumsujudia Bwana nimsujudie mtu kisa ana cheo kuliko mimi? Ndipo Mordekai akaweka ugumu, akagima. Bwana Yesu asifiwe. Wauni wanasema akagima. Sasa sujudu mtu hapa. Wakati Hamani anaingia, anasubiria watu wainame. Mordekai amesimama. Wengine wameinama anasujudu, Hamani anaingia, boss, mfalme anaingia aliyepewa cheo, lakini akajikuta Mordekai amesimama. Alafu anamwangalia. Hamani anamwangalia Mordekai, anasema hili jamani la wapi? Mordekai anamwangalia, anamwambia mimi ni wa mbinguni, mimi si wa duniani. Hiki cheo kunipa wewe. Ngoja nikwambie, kuna watu watataka waabudu kwa sababu walikusaidia. Watataka waabudu kwa sababu kuna mahali walikupeleka. Lakini ukijua ya kwamba hiyo level iliyofika wala sio level ya wanadamu, hautakaa kuwaabudu watu, ila utamwabudu yeye aliyekuinua. Mordekai akagima akasema hapa asujudu mtu.
Amina.
Hamani alikuwa akienda nyumbani kwake anaandika kwenye daftari la kumbukumbu. Mordekai leo hajasujudu, anaandika na tarehe. Kesho anaenda anaingia ofisini, Mordekai amegima amesimama. Hamani anapita sasa, huyu jamani wa wapi? Sura yake inakuwa. Anarudi nyumbani anaandika, Mordekai hajasujudu tena. Anakasirika moyoni. Lakini na Mordekai akirudi nyumbani anamwambia Bwana, hakika yake sitamsujudia Hamani, ila nitakusujudia wewe peke yako. Mungu anamwambia weka mkazo. Mungu anamwambia weka mkazo. Anamwambia nenda hivyo hivyo, usilegeze kamba. Si unanielewa? Kuna watu hata kwenye ndoa kawifi kanainuka kapepo kamoja akaeleweka, anataka ukasujudie eti kisa na we ukunikutanisha na kaka yako Bwana. Haleluya.
Hainamiwi mtu, anainamiwa Jehova peke yake. Haleluya! Lazima uambie hainamiwi mtu hapa, anainamiwa Jehova peke yake kwa jina la Yesu. Mordekai anaingia siku ya tatu. Hamani anaingia siku ya tatu, Mordekai amesimama vile vile, lakini ujanja wa Mordekai alikuwa sujudi kwa Hamani, lakini anasujudu kwa Jehova. Akirudi anasujudu, anasema Bwana, sijamuinamia Hamani, ila wewe nimekuinamia. Ninaomba unipiganie, naomba unisaidie, naomba unipeleke hatua. Ndipo Hamani akasema, nitakiuaje kiburi cha Mordekai? Asijue ni kiburi cha Bwana. Kuna kiburi cha kibinadamu na kiburi cha Bwana. Na leo kuna kiburi cha kibinadamu na kiburi cha Bwana. Kiburi cha Bwana ndio kile cha Elia. Anasema tutatumainia Mabaali mpaka lini? Tutamtumainia Mungu hata lini? Na ijulikane leo Mungu atakayeabudiwa. Anawaambia enyi waganga, enyi wasoma nyota, twende kwenye bonde, twende tukamuoneshe Mungu. Kiburi cha Elia kikamleta Jehova kwenye nchi. Nataka nikwambie, usiwe na kiburi cha kibinadamu, ila uwe na kiburi cha Yesu, cha kumwambia pepo toka, akatoka. Uambie magonjwa toka, yakatoka. Uambie wachawi pisha njia, na wao wakapisha njia. Hamani akaghadhibika sana, akasema huyu nyau huyu anajifanya asujudu. Unajua inauma sana, inauma sana ukajiona uko mahala alafu kuna mtu mmoja anakuchukulia kawaida. Inauma sana. Hello. Inafanyaje?
Inauma.
Yaani inafika mahali inauma. Unakuta mtu anajiona yeye pale kwenye ofisi, anasema mimi ndo mimi hapa. Alafu kuna kajitu kadogo kana ajira ndogo tu kanafagia ofisini. Alafu kale kajamaa kakimuona hata yani atetemeke na bosi za asubuhi, shikamoo. Lakini kuna mwingine bosi, bosi za asubuhi, unaendeleaje bosi wangu? Yaani kuna mtu akipata tetemeki uko nomo tu. Yaani inauma. Ndipo Hamani akaumia, lakini Hamani akaenda kuhadisia familia yake. Akamwambia mke wangu njoo baby. Akaita na wako, akaita na ndugu. Kuna mtu mmoja kule ninapofanya kazi. Yeye yule jamaa anajifanya uko ngangari. Nataka nimwandalie mpango wa kumuua. Mke wake akasema ni nani? Akasema anaitwa Mordekai. Ni wa kabila gani? Akasema huyo ni Mwisraeli. Akasema mume wangu, hao watu hao toka historia ya mababu na mababu, hao watu ni hatari. Achana nao. Hamani akasema mwanamke naye pumbavu ananiambia nimuogope mimi Mordekai, asijue Mordekai si Mordekai, ila Mordekai ana jeshi la Bwana. Mordekai anatembea na ufalme, Mordekai anatembea na uwezo. Asijue Mordekai sio Mordekai wa kawaida. Akakaza moyo akasema naenda. Akatengeneza kwanza mti wa kumtundika Mordekai, akaweka nyumbani. Pili akaenda ikulu akamwambia mfalme, kuna kataifa kameongezeka hapa na wala si taifa la nchi, tunataka tuka ki. Mfalme akasema, hey, taifa kaza hawa, leta karatasi. Akaandika tena na mihuri na pete na alama zikawekwa. Na kwa sheria ya nchi ile ilikuwa mfalme akipitisha saini haibadiliki. Ndipo akagawa zile barua, akazipiga kopi, akatangaza mji mzima, zikatapakaa kwa Wayahudi wote kwamba kabila la Wayahudi linatakiwa kuuawa, na akaweka tarehe, siku, mwezi na mwaka wanaotakiwa wauawe. Mordekai anapita huku na huku, anakutana na barua, anasoma, anasikia Wayahudi wanatakiwa, akiangalia yeye ni Myahudi, akiangalia Esther ni Myahudi, akiangalia Wayahudi ni wengi. Ndipo Biblia inasema Mordekai akararua mavazi. Kwa nini? Kwa sababu alijua kwenye nchi hiyo hakuingia kwa mipango ya kinyemela, aliingia kwa mkono wa Bwana. Ndipo akararua mavazi akasema, Bwana, hebu tazama nyaraka za sisi kuuawa, tumekosa nini? Tumefanya nini? Mordekai akaomboleza. Ndipo Esther akawasikia kwamba mjomba yuko uchi, mjomba anatembea na magunia, mjomba anaibika. Esther akasema, ni nini kimempata mjomba wangu? Mjomba akamwambia Esther, mjomba, tumeandikiwa kuuawa, waraka wapo usome. Esther akasoma, akamwambia ni Jambo ni zito, lakini Mordekai akamwambia inaweza ikawa Bwana alikuweka kwa majira kama haya ili utusaidie, ili utukomboe, ili utuinue. Ndipo Esther akasema, mjomba, sisi ni zaidi ya Hamani. Akasema tufunge siku tatu. Wakaingia kwenye maombi, wakaingia kwenye prayer lepra katosia. Oh, akasema naenda kwa mfalme. Alipoenda kwa mfalme, mfalme akamwambia nenda, akamwambia ingia. Esther anamwambia baba yangu, mume wangu, asibandi mpenzi, tumeandikwa kuuawa. Anasema ni nani aliyeandika kuwaua? Anamwambia nitakwambia. Akamwambia mfalme, naomba mwambie Hamani aandae karamu. Anamwambia nitaandaa karamu, alafu naomba wewe na Hamani mje. Hakumwambia shida masiku ya kwanza. Naenda kuandaa karamu, alafu naomba wewe na Hamani muje.
Amen.
Esther akaenda akaandaa karamu. Alafu mfalme alipata kibali cha ajabu, anamwambia hivi, sema lolote utakalo, hata nusu ya ufalme mimi nitakupa.
Amen.
Wewe acha mchezo na watu wanaomtumainia Bwana.
Amen.
Wewe shida yako unatumainia vitu vya kijinga. Unatumainia toi toi hizi bastola na tishono. Wewe acha watu wanaomtumainia Jehova.
Amen.
Sasa mfalme akamwita Hamani, akamwambia Hamani, tumealikwa kwenye karamu. Hamani mjinga asiyejua majira ya kuuawa. Akinua mimi, karamu naenda na mfalme. Oh, Rimosia. Akafurahia, akaenda nyumbani anarukaruka. Akasema, mbona unafuraha sana? Nimealikwa na mfalme kwenye karamu. Karamu ya nani? Mke wake akamwambia, kuwa makini. Kwa nini? Akamwambia kuwa makini mume wangu. Karamu hizo si nzuri wakati mwingine. Hamani akatoka bichwa limejaa, anasema kesho nenda kwenye karamu. Biblia inasema walipoenda kwenye karamu, Esther akakaa akamwambia mke wangu, niambie nini shida, hata nusu ya ufalme nitakupa. Akamwambia kuna jambo linanitatiza. Kuna mtu amepanga watu wauawe. Sasa nani huyo? Mfalme sasa nani huyo? Akasema ni huyo huyo uliyekaa naye Hamani. Mfalme akasema nani Hamani? Hamani akaondoka akaenda kwenye ua wa nje. Anasema nimekwisha. Mfalme akaenda usiku wa kulala. Akasema nileteeni kitabu hapa. Akaangalia watu waliotenda mema, akasema yeye, akamwita Hamani njoo. Hivi watu waliotendea mtu aliyetenda mema anapaswa kufanywa nini? Akasema huyo kwanza avike mavazi ya kifalme, apande juu ya farasi, alafu awe na heshima, watu wamshangilie. Akajua kwamba yeye ndio atapewa, lakini kitabu cha mfalme kilikuwa kimeonyesha jina la Mordekai wala sio Hamani. Inaweza ikawa ufanani nao, lakini jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha mbinguni. Inaweza ikawa hauna mwonekano kama wao, lakini jina lako limeandikwa mbinguni. Inaweza ikawa una nyumba kama wao, lakini jina lako limeandikwa mbinguni. Akasema niitie Mordekai. Hamani anashangaa, anasema Mordekai wa nini? Anasema mlete Mordekai na wewe ndio utampandisha Mordekai, alafu utampitisha kwenye mji mzima. Mordekai akapanda kwenye farasi na mavazi ya kifalme, anapita. Alipofika mfalme akamwambia, sasa mti ule ule uliomtengenezea Mordekai inabidi utundikwe leo. Hamani anashangaa, anasema imekuwaje? Mambo yamebadilika. Ukimtegemea Bwana anaweza kubadilisha mambo, anaweza kubadilisha mambo, anaweza kubadilisha majira, anaweza kubadilisha hatima. Hata kama hatima yako ilitakiwa ya kudharauliwa, ukimtegemea Bwana atabadilisha hatima yako. Hata kama hatima yako ilitakiwa ya kulialia, Mungu anaweza kubadili hatima yako ukimtumainia Bwana. Hata kama walisema wewe utakufa, nasema Bwana ataongeza miaka, ataongeza miaka, ataongeza miaka. Sema fire. Ukimtumaini Bwana anaweza kubadili mambo.
Amen.
Hamani anashangaa, anaambiwa ule mti ulioandaa kwa ajili ya Mordekai nyumbani kwako ndio utakaotundikwa wewe. Mordekai anasema imekuwaje hapa? Hamani anasema imekuwaje hapa? Mordekai amekaa pembeni, anachezesha ngoma, anakula good time. Anasema rima si atoya shetezi. Riko. Yaani ngoja nikwambie wewe huna haja ya kuongea sana. Ndio maana akamwambia Wanaisraeli, nyamazeni kimya, naye Bwana atawapigania. Yaani ukiwa unajua kwamba unapiganiwa na Bwana, huna haja ya kuongea. You talk too much kwa sababu hujajua nani anayekupigania.
Unapigana mwenyewe na mikono yenyewe nguvu huna. Watakuua. Mwachie vita ni ya Bwana. Kisasi si juu yako, ila kisasi ni juu ya Bwana. Hey! Hey! Shida unapambana wewe, watakuua. Waache, nyamaza. Wewe jua kudili na Jehova, usidili na hao wakupigao, usidili na hao wakutesao. Waambie Bwana, mimi ni nani ila mimi ni mtoto wako. Pigana nao wanaopigana nao, shindana nao wanaoshindana nao. Utamwona Bwana akikupigania mbele ya macho yako, akishinda vita ambayo wengine hawakuweza. Mordekai akatulia, alafu Hamani akatundikwa. Alipotundikwa akafa, alafu Mordekai akapandishwa cheo. Akapandishwa nini? Cheo. Alipopanda cheo akaambia mfalme, sasa tunafanyeje? Maana barua zikiandikwa na saini yako huwa hazifutiki, lazima jambo litendeke. Mfalme akamwambia, sikiliza Mordekai, kutengua barua siwezi. Cha msingi, siku unaijua, tarehe unaijua, wapange watu wako, kila mtu awe na jambia lake. Hiyo siku ikifika, wakati hao jamaa wanategemea wawaue, kumbe na ninyi tayari mmejipanga. Mordekai akapitisha ujumbe wa chini kwa chini. Sisi hatupiganage vita vya wazi, vita vyetu chini kwa chini. Wewe utanitukana hadharani, mimi naenda usiku kwenye maombi. Lika parama katerebo lika. Wewe unanidhalilisha mchana, haina neno. Wewe nidhalilishe mchana, mimi nitakudhalilisha usiku. Hey! Wewe ukipigana na mimi asubuhi, mimi napigana na wewe alfajiri. Mordekai akaenda akawaita watu wake kisiri, akawaambia sikilizeni, tarehe fulani tunataka tuuawe na hao watu wamejipanga. Sasa hiyo tarehe kila mtu awe na jambia hapa. Unajua maana jambia? Sio panga. Jambia ni panga moja ambalo limeenda shule, mbele limechimbika hivi, yani lile likishuka halirudi bure. Kwa hiyo Wanaisraeli wakaweka kila mtu jambia lake, Wayahudi kila mtu analo hapa, wanatembea. Hiyo siku ilipofika, wale jamaa wanawaangalia Wayahudi wanasema leo tunawaua. Wayahudi na wao wanasema leo kitaumana leo. Wayahudi wanaingia sokoni, wanaenda kwenye maduka yao, kila mtu anajiambia. Ilipofika muda wanasema tupige vita. Wayahudi wakatoa majambia. Biblia inasema wakauawa watu wengi, na hizo Wayahudi wakapona, wakaendelea kuishi. Mimi nakutangazia wewe ni rungu la Bwana la vita na silaha zake. Hakuna mtu atafanikiwa, hakuna mtu atakuweza. Nakutangazia ya kwamba wewe si wa kawaida, wenye kila majira waliojipanga wao, Mungu akupiganie kwa jina la Yesu. Wenye kila majira ya ubaya, Mungu akuinulie watu, Mungu akuinulie wasaada, Mungu akuinulie watu wa kupigana. Hebu sema fire. Unapigwa na wao kwa sababu hujajua tumaini lako liko wapi. Kuna mtu ananielewa? Vita yote ya Israeli ukisoma kwenye Biblia, vita yote walikuwa wanapiganiwa na Bwana. Lakini Mungu hawezi kukupigania vita kama wewe hujampa hiyo vita. Mungu hawezi kupigania vita kama wewe haujampa hiyo vita. Ukibeba vita wewe hautakaa ushinde. Hujaelewa? Kuna vita Mungu hatakaa kusaidia kwa sababu hujampa hiyo vita. Kuna vita ni Mungu akupigania lazima umpe yeye. Kuna mtu ananielewa hapa? Bwana Yesu asifiwe. Kama ni vita ya kiuchumi, unapokuwa na moyo utoaji kwa Bwana, pamoja na vita inayoendelea, tunaambia Bwana, sitaacha kufanya uaminifu na wewe. Mungu anasema kwa sababu unanyenyekea kwenye hiyo vita ya uchumi, mimi nitaingilia kati uchumi wako. Ndio maana Bwana akasema nijaribuni kwa njia hiyo, na nimuone kama sitafungua malango na madirisha mbinguni, nami nitamkemea yule afanyeje? Alaye. Kwa nini Mungu hawezi kumkemea alaye kama wewe hujamshirikisha hiyo vita na ukamwambia Bwana, nina vita hii, ingilia kati. Bwana Yesu asifiwe. Wana Israeli wote Mungu aliingilia vita zao ni kwa sababu waliamua kumpa Bwana vita zao. Na njia ya kumpa Mungu vita ni kukubali kunyenyekea miguuni pake, ni kukubali kusarenda mbele zake. Unaambia Bwana, hii vita mimi siwezi. Ni kweli na kama nina nguvu ya kuweza, lakini kiukweli nimepima rohoni na mwilini sina hiyo nguvu, na kuhitaji wewe tu uingilie kati. Jambo la ajabu sana utajifunza. Jambo la nini? Ule pale sio yuko wapi? Sio Marekani, yuko China.
London. Nasema hivi, jambo la nini? Nasema kwa wote, jambo la nini? Farao alikuwa na majeshi, alikuwa na wapanda farasi, alikuwa na magari ya vita, lakini Musa yuko na fimbo. Hey, ndio utajua maana ya kumtumaini Mungu. Mungu anaambia Musa, nenda kwa Farao. Anasema Farao ni mtu mkubwa, lakini Mungu anaambia nenda, kwa kuwa mimi nitakuwa pamoja na wewe. Alafu wewe ninakupa silaha inaitwa fimbo, wala sio silaha nyingine. Musa anaenda ikulu kumwambia mtu aliyewateka kwamba naomba utupe ruksa, akiwa na fimbo peke yake. Hana panga, hana chochote. Is nini? Ni nini? Shida yako hujaamua kumpa Mungu. Wewe unadhani kwamba wale kwa sababu wako hivi ndio wanaweza. No. Mungu anaweza akakupa tu andiko la mstari wa Biblia. Anakupa nini? Yaani Mungu anaweza kusema hivi vita nakupigania, ili ujue nakupigania. Kasome kitabu fulani fulani, hilo andiko likae kichwani mwako. Lile andiko tu likaangusha watu ambao hujawahi kutegemea. Kwa andiko hili unashangaa watu wanaanguka mbele yako. Wanaanguka. Hujawahi kuwapiga, hujawahi kuwapiga. Unashangaa tu wanapisha njia. Anakwambia tu kila ukienda wewe tumia hilo andiko. Je, neno langu si nyundo ivunjayo mawe ipande viponde, nami nawavunja. Unashangaa watu tu wanapisha, wanapiga, wanapiga, wanapiga. Wewe upambani kimwili. Hello? Soma Biblia, anamwambia Gideon, nenda kwa wapige Wafilisti. Wawaachie, uteka uondoke. Gideon anamwambia mimi nitaendaje vitani? Mungu anasema nitakupa watu, lakini kubwa mimi niko pamoja na wewe. Anaenda na watu 3,000. Mungu akamwambia hawa watu 3,000 nenda kawapeleke mtoni, wanyweshe maji. Kuna watu wa namna hii, achana nao, wale wa namna hii nenda nao vitani. Katika watu 3,000 wakapatikana watu 300 tu. Akasema hawa tutaweza. Mungu anambia ndio, utawaangusha maadui. Na bado Mungu akamwambia kwa kukuthibitishia, nenda kwenye kambi ya maadui na utasikia ndoto wanaohadisiana. Gideon akaenda usiku, anaingia kwenye kambi ya maadui. Mungu anambia tulia, akatulia. Wakati amekaa anasikia watu wanaamka. Mmoja anambia ndugu yangu, nimeota ndoto, nimemwona Gideon ametupiga, ametuangusha. Gideon akasema hakika yake Bwana yuko pamoja na mimi. Mungu akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Mimi nakutangazia Jumapili ya leo, Mungu akawa pamoja na wewe kwenye hiyo biashara unayofanya, kwenye hiyo kazi unayofanya, kwenye hiyo nyumba unayokaa, kwenye hiyo familia unayokaa, kwenye mahusiano uliyo nayo, Mungu akawe pamoja na wewe, wala hakuna ambaye atakuwa juu yako, maana Bwana ata overflow ndani ya maisha yako. Natangaza Bwana awe upande wako. Sema fire. Mungu akawe upande wako. Bwana Yesu asifiwe. Twende tumalizie andiko hili. Mathayo 13. Mathayo 13 mstari wa 25, alafu tutasoma 27.
23
27. 25 anza.
Tasoma.
Ndio.
Lakini watu walipolala, akaja adui yake.
Watu walipofanyaje?
Akaja adui yake,
Akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake.
akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake.
Adui ndivyo anavyoharibu majira ya watu. Kuna wakati shetani atakuletea vitu vya kukuzonga, na ukishasongwa tu ndipo adui anakuja anapanda kitu kwenye hayo majira. Bwana Yesu asifiwe. Anapanda nini? Kitu. Na akishapanda kitu, adui kawaida yake anafanyaje? Anaenda anakuachia pale pando. Kuling'oa ni mtihani mwingine. Ni mtihani? Anasema ndipo walipoenda kulala, adui akaja. Adui huwa ana timing majira. Sasa umepanda, si unasubiri kuvuna. Kwenye wakati huu ambao umejisahau, mimi ndio napanda na micha kwangu pale pale. Naye anaenda anafanyaje? Ule wakati ambao unakula pizza, burger, unasahau kama ulikuwa na kipindi una shida. Shida zilikaa mpaka kwenye visigino. Zilikaa mpaka magaga. Unasahau. Huo ndio wakati shetani anasema na mimi hapo hapo nitapanda pando langu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ule wakati ambao umesahau kama kuna kipindi kilikuwa ni cha kigumu cha vita na Mungu akakupigania, lakini ulipofanikiwa, ulipokaa vizuri, mambo yalipokuwa tu mazuri angalau ukaa na shetani anasema na mimi nitapanda cha kwangu. Walipolala adui akaja akapanda magugu katikati ya ngano. Mstari 27 anasema
Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia,
ndio watumwa wakaenda kumwambia,
Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako?
hukupanda mbegu njema katika konde lako,
Limepata wapi basi magugu?
limepata wapi basi magugu? Manake adui hupanda vitu katika majira ambayo huwezi kuyaelewa. Adui ni hodari wa kutiming majira. Huwa anajua kufanyaje? Kuotea majira. Watu wengi wa Mungu wameshindwa kuotea majira. Wameshindwa kufanyaje? Wameshindwa kufanyaje? Hawajui kuotea majira yao. Na kwa nini hawajui kuotea majira yao? Kwa sababu wamepoteza unyenyekevu kwa Mungu wao. Ukipoteza unyenyekevu kwa Mungu, majira yanaweza yakaja na yakapita na usijue kama ilikuwa ni majira yako. Kuna wakati Mungu anaweza kusema nataka nikupeleke level fulani. Anaweza kufanyaje? Nataka nimpeleke. Mungu anaweza kuwa na mpango, anasema huyu sasa nataka nimpeleke level fulani. Anaweza akakoja tu akakwambia kitu, hebu fanya kitu fulani. Alafu adui akakuletea mawazo. Unajua mambo yaliyoko, vitu ni vingi. Yaani lele unajikuta ile jambo kashindwa kufanyaje? Kumtii roho nani? Roho wa Mungu. Ukishindwa kumtii, umeshindwa kuotea majira. Nikuulize swali. Kama Ibrahimu asingetii kumpeleka Isaka bila kujua kwamba Mungu atampa sadaka kule mlimani. Yeye alikuwa anajua anaenda kumtoa mwanae. Lakini Mungu kumbe alikuwa anaujaribu tu moyo nani? Wa Ibrahimu. Na baada ya kufika mlimani akamfunga na mwanae na kuweka kuni tayari. Sasa anainua kisu mtu. Maana yake moyo wake ulikuwa tayari kumtoa sadaka. Ndipo Mungu akamwambia sasa nimejua ya kwamba wewe unanicha. Na kwa sababu hiyo wewe utakuwa baba wa mataifa. Utaitwa baba wa imani. Maana yake angeshindwa ule mtihani. Maana yake alishindwa kuotea nini? Majira. Kuna jambo Mungu anaweza akasema na wewe dogo sana. Anaweza kufanyaje? Siku moja nakumbuka Mungu alinipa hela kama 150,000. Katika ile hela nikatumia mambo yangu afu ikabaki 50,000. Roho Mungu akaniambia hii 50,000 chukua bahasha, itunze, ifiche. Kuna mahali nitakutuma ipeleke. Si kama unanielewa? Nikachukua ile 50,000 nikaitia, nikaificha, nikaichomeka mahali. Ikaenda muda, ikaenda muda, kulikuwa na shida hapa, spika ziliharibika. Nikachukua ile 50,000. Roho tu ikaniambia chukua tu ile nenda katengenezea spika, si kazi ya Bwana. Si unanielewa? Nikachukua ile 50,000 nikaenda kutengenezea spika zangu, nikamaliza nikatumia. Alafu inavyoenda wiki mbili mbele, ile ilikaa kama wiki mbili, wiki mbili mbele baada ya kutumia. Bwana ananiambia chukua ile hela peleka mahali nilipokutuma. Hela sina. Hela nishaitumia. Bwana usa nani alikwambia uitumie? Nilikwambia uiweke nitakutuma uipeleke. Akaniambia kwa sababu hiyo hutoipata hela nyingi kama hiyo tena. Mpaka ukae kwenda kwenye maombi na rehema na toba uombe msamaha, ndio nitafungua tena mlango mwingine. Hivyo naelewa vizuri. Mungu ana madarasa kuliko vidudu, kuliko chekechea unaosoma, kuliko form 4 unaosoma. Mungu ana madarasa kuliko hayo uliopita. Ndio maana kama ni shule, kwa Yesu kuna shule tena kubwa zaidi. Hivyo naelewa. Kuna watu wanaweza kama wameblokiwa kwenye majira. Anasema kwamba kuna kitu kile kimekuwa stagnant. Kuna mahala Mungu alisema nao kitu akapuuza. Ni mpaka waelewe namna ya kufuta hilo kosa kwenye ulimwengu wa roho kwa njia ya toba na maombi mbele zake na kushuka na kunyenyekea. Ndio Mungu anasema anaondoa ule uzito na ugumu, anafungua mlango mwingine. Na mtu anaelewa vizuri? Na mtu anaelewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Sema kuchezewa kwa majira. Ni vingapi ambavyo kwa kuto kunyenyekea mbele za Mungu majira yalipita? Bwana sababu itakuwa wewe na gari bwana. Kuchezea nini? Wakati ule Mungu alipoleta hivyo vitu akakuta upo kwenye reli yake. Sasa hayupo. Mwacheni. Mungu akafanyaje? Mungu ana tabia kupass over. Mwambie mke huyo sio nyumbani hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana tabia kufanyaje? Anapita anapokuta mahali ambapo uelewi elewi umekaa kama uko stand, umezubazuba, Mungu anafanyaje?
Nyenyekea kwa Mungu ili Mungu akusaidie kuyaotea majira. Nikwambie, kuna majira Mungu anaweza kusema nataka nitolee kitu fulani kupe kitu fulani. Alafu kwa sababu unabebeshwa mzigo wa kufunga. Ghafla tu unasikia kuna mzigo wa kufunga na kuomba. Akili yako ilipokuwa mbovu na ndogo unasema nasikia njaa. Mtumishi hata tu nile mandazi. Hii njaa ni kali kwa kweli. Hakuna mahali Mungu atataka kupeleka level shetani akakubali upenye. Hivi unanielewa? Mungu anasema huyu mtu nataka nimtoe level. Sasa ili nimpitishe lazima nimuingize kwenye majira. Ili majira yaweze kuvuka nayo lazima aingie kwenye mfungo. Unashangaa tu unabebeshwa mzigo wa maombi ya mfungo. Wewe sasa kwa akili yako mbovu sijui kwamba shetani yuko kazini na uzuia majira ya watu. Unasema mtumishi bwana, kwa kweli nimesikia mzigo ndani wa kuomba lakini naona siwezi. Njaa ni kali baba, acha tu. Naomba tu nile ya mandazi na isupu. Kumbe ndio majira anafanyaje? Ndio majira anafanyaje? Yanapita hivi. Hello? Yakobo alipouawa akakamatwa na Petro, majira, Biblia inasema majira yale yale. Some Matendo ya Mitume 12. Kuna kitu kizuri ukielewa hapa. Anasema majira. Majira. Kwa nini Petro alikamatwa majira yale yale? Bwana ananipa ufunuo. Kwa nini Petro alikamatwa majira yale yale? Kwa sababu kipindi Yakobo amekamatwa akauawa, Petro hakuomba. Hakufanyaje? Si kama mpo si mnalala si mnasinzia si mko nchi gani? Hebu soma.
Neno la Mungu linasema panapo majira yake,
Panapo majira yale yale yaliyokamatwa Yakobo ndio anakamatwa na nani? Na Petro. Bwana ananiambia sababu ya kukamatwa Petro majira yale yale, kwa sababu wakati Yakobo amekamatwa Petro hakuomba. Soma hapo. Anasema panapo majira yale yale alipokwama ndugu yako, wewe ukuomba ukujua kwamba hii ni vita, imeanza kwa dada, imeanza kwa kaka, inanifuata na mimi niombe nikatae.
panapo majira yale yale Herode,
Na ulipofika na wewe pale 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 ukakwama. Hebu rudia tena hapo.
panapo majira yale yale Herode mfalme
Yale yale.
akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga.
Ndio. Ndio.
Na akiona ya kuwa imewapendeza
Akaona imependeza,
akaendelea akamshika na Petro.
akamshika na Petro pia. Lakini Petro hakuingia kwa maombi kusema navunja hiyo roho ya kutekwa kuuawa. Ndio maana Petro alikombolewa kwenye gereza kwa njia ya maombi ya kanisa. Njia ile ile ambayo yeye hakuitumia ndio hiyo hiyo ilimuokoa. Kuna njia adui anazitengeneza kwenye majira yale yale ya kufanikiwa, anakuletea mambo mabaya. Unashangaa ndio kiu ya uovu inaanza, kiu ya uharibifu inaanza. Unasema mtumishi, hii ni dhambi tu. Sio dhambi, ni kwenye majira yale yale adui anakutegea mtego ili usiinuke kwenye lengo la Bwana. Mimi nayaondoa majira ya ubaya, nayafuta majira yao, nafuta majira ya shetani. Yale yale majira wewe utapenya kwa jina la Yesu. Yale yale majira waliokufa ndugu zako, waliokufa wazazi wako, wewe hautakufa ila utaishi kwa damu ya Yesu. Majira yale yale waliofilisika wengine, wewe utainuliwa kwa jina la Yesu. Hebu sema majira yale yale. Kuna majira yale yale. Kuna watu wana majira yale yanaitwa majira yale yale. Na mtu anaelewa?
Amen.
Kuna watu wana majira yanaitwa majira yale yale. Alikufa mjomba tarehe 3 mwezi wa 3. Utasikia na mjomba mwingine alikufa tarehe hiyo hiyo. Majira yale yale. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana matukio ya kimajira. Kuna watu wana matukio ya kimajira. Tuko bungeni. Mwambia tuko bungeni. Mwambia tuko bungeni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majira yale yale. Kuna watu wana matukio ya kimajira. Akikumbuka baba yake alipofeli alikuwa na miaka 50, na yeye miaka ile ile anashangaa kuna mali zinapukutika. Anashangaa, mimi nakutangaza nimekataa hiyo roho. Haijalishi kwenye majira yale yale wengine waliharibikiwa, wewe hautaharibikiwa kwa jina la Yesu. Mimi nasema majira yale yale hautaharibikiwa.
Kwa damu ya Yesu. Sema fire. Yeah. Kwenye majira yale yale. Shetani hutarget majira. Target nini? Majira. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasema mtumishi, yaani kuna dada amekuja ghafla. Hey! Mungu anitie nguvu. Sio dada, amekuja kuharibu majira.
Amina.
Na mtu anaendelea.
Amen.
Na mtu anaendelea.
Amen.
Ndio maana tunatakiwa kila jambo tuombe. Kila jambo tunatakiwa tukae magotini kwa Bwana. Mtumishi, kuna kaka amekuja. Majira yale yale. Sasa kaka ndio huyu. Sio kaka, amekuja kuharibu majira.
Amen.
Kuna watu wanatengenezwa waharibu majira ya watu wengine. Wanakuja kupanda. Kufanyaje? Kupanda. Mtumishi acha tu. Mimi niko naye kwa kweli. Moyo wangu umemwagika. Umemwagika baadaye akamwagwa. Akimwagwa, anapokuja mtu sahihi wa majira yake, anasema sasa hivi sitaki tena kupenda.
Ndio.
Moyo wangu una vidonda. Hakujua alitumiwa mharibu nini? Anapokuja mtu sahihi anainuka sasa, moyo wangu sasa hivi sitaki tena. Kumbe ndio sahihi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe ndio nini? Ndio sahihi amekuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu amechezewa kwenye majira. Akatengenezwa picha ya kwanza ya kuharibu moyo wake. Inapokuja picha halisi anasema I don't want. Enough is enough. I'm so tired. Tena mwanangu, si utie tu. Hapana. Nimechoka. Niache. Mtumishi. Ndio watu sahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wametegwa kwenye majira. Wametegwa kwenye nini? Alikuwa yuko vizuri. Adui anatengeneza majira kisha mharibu, kikisha mharibu. Sasa tumeshitaki tena. Bwana Yesu asifiwe. Wengine waliharibiwa kwenye utumishi wao. Mtu akaharibiwa moyo. Alafu anakuja majira ya Mungu kumuinua, anasema sitaki tena utumishi, sitaki tena utumishi. Niache. Nifanyeje? Niache. Sitaki tena. Kuna wengine nilikutana na mama mmoja alikuwa Kiluvya. Nilienda kufanya huduma yule mama katika ibada. Nikanaomba naomba, nikamuuliza Roho wa Mungu ana nini? Nikamwambia mama, mbona umeacha kufanya kazi ya Bwana? Anasema ni kweli. Nilikuwa kanisa moja, nilikuwa na hela, nilikuwa niko vizuri. Nilisupport ile kanisa likajengwa likafanikiwa. Baada ya mchungaji kuwa vizuri akawa ananidharau, ananiona kama mavi. Nikamwambia, je, ulikuwa unamfanyia mchungaji ama Mungu? Akabaki. Nikamwambia, kuwa mfanyii mtu, ulikuwa unamfanyia Mungu. Thawabu yako hata kama mchungaji hajaiona mbinguni, Mungu anayo.
Amen.
Unapozuia moyo wako kuendelea kufanya, maana yake umeuawa katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Inaweza ikawa haya majira ndio Mungu alisema nije nikulipe kwa yale mema uliyotenda, lakini ndio wakati moyo unasema siwezi tena.
Amen.
Anasema siwezi tena. Sasa mtumishi, this time hata nikiona kanisa lina uhitaji najisikia kutokufanya, sitaki tena. Watumishi wanaumiza moyo. Nikamwambia, kwani ulikufanya kwa mtumishi, ulifanya kwa Mungu? Unajua watu hawaelewi haya mambo ya kiroho. Hakuna mtumishi anaweza kukulipa thawabu kuliko Mungu. Mtumishi akiharibika, wewe usiharibike kwenye kile Mungu amekuitia.
Amen.
Mtumishi akirudi nyuma, wewe usirudi nyuma, songa mbele.
Amen.
Kwa sababu mbingu sio mtumishi. Kule mbinguni tuna Yesu peke yake ndio atatupokea.
Amen.
Mimi mwenyewe naweka pale foleni, nasubiria Yesu aniambie njoo. Sasa mimi sina mbingu. Sisi tunamhubiri yeye aliyetutuma, hatujihubiri wenyewe. Chochote utakachofanya hufanyi kwangu, unafanya kwake.
Amen.
Na ukijua hilo, hata mimi nikiharibika, wewe hutaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Nilitumika mtumishi aliniumiza, alikuumiza. Je, Bwana amekuumiza? Hello?
Amen.
Watu wanaweza wakabadilika. Kuna watumishi wangapi wameacha huduma kwa sababu ya washirika? Wao wanapokosea mtumishi anaombea rehema, anaomba kwa Bwana usiku na mchana. Mtumishi akikosea, zinzi yule malaya, shetani, tulijua tu apiti. Sio waseme kanisa tuje, huyu mchungaji wetu wa muda mrefu anatuombea, sasa amepotea, hebu tuingie magotini tuombe, tumwambie Bwana mtie nguvu tena. Wao ndio wana wale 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 wale.
Tulijua. Mwenzangu gonga gonga, hey, tulijua. Bwana Yesu asifiwe. Tulifanyaje?
Tulijua.
Oh, pamoja na mwenye haki kuanguka, hukumu ya kusema nilijua inakusubiri mbinguni. Watu hawajui hiyo. Watu wafanyaje?
Hawajui.
Yaani hata kama ukicheka mwenye haki amefanyaje? Hukumu yako iko wapi? Utaulizwa kwa nini ulimcheka mwenye haki wako? Hukumu ni juu yako, juu yangu. Juu yangu. Kwa nini ulicheka? Ulichukua hatua gani? Sikuchukua, nilichukua hatua katika vikao na vibarazani. Mungu anasema kamata, weka kwenye moto. Bwana Yesu asifiwe. Daudi analetewa taarifa ya kwamba adui yako Sauli amekufa. Na nilipokuwa vitani nilimuona, akaniambia nimkandike na fumo la panga, nimchomeke afe, lakini niliogopa akaliangukia mwenyewe. Daudi anasema aliyekuruhusu utoke vitani ujafa, uje hapo nipe taarifa ni nani? Masiwa Bwana anakufa, wewe umepona. Vijana naomba kamata, toa shingo, weka miguu pembeni tuzike huko. Daudi akaruhusu jamaa uawe pale pale. Wakakata kichwa, kata miguu, wakatundika, wakaua, wakatupilia huko. Waka inawezekanaje Masihi afe wewe usife? Daudi alijua thamani ya wenye haki wa Bwana endapo hata kama kuna mahali wameanguka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lazima uyajue majira. Sema kuyajua majira. Sema tena kuyajua majira. Kuna mahali ulipambana ukaona umeshindwa. Ulipambana ukashindwa, alafu unasikia Bwana anakuambia anza tena. Unasema Bwana, I'm so tired. Nimechoka. Kumbe ndio majira. Hey, hello. Kumbe ndio nini?
Majira.
Wewe unasema Bwana siwezi. Nimechoka Bwana. Mungu anasema anza tena. Kumbe ndio majira sasa. Mungu anasema nimeamka nikusaidie. Wewe kwa sababu ya ubinadamu unasema siwezi Bwana. Nimechoka Bwana. Hey, usikubali majira yakupite.
Amen.
Usikubali nini? Na moja njia kutokupitwa na majira, nyenyekea kwa Bwana.
Amen.
Simama tu mahali ulipo.